OpoaTV, sauti ya wote.
Baada ya hapo, ninavyomfahamu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kupata halmashauri ya Busanda. CCM oye! Kwa hiyo kama kuna mwakilishi wa mkuu wa wilaya, ni kuombe utupe majibu ya barabara za mamlaka ya mji Katoro. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba tumsikilize.
Katoro oye! Katoro safi! Mheshimiwa Mleki, kwa niaba ya serikali nikimwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Geita, kwa upande wa mamlaka ya mji mdogo wa Katoro tumeshapokea kiasi cha fedha bilioni 1.5. Fedha hizi kutoka serikalini ni kwa ajili ya kufungua barabara mamlaka mji mdogo wa Katoro zipatazo kilomita 20, na tutaanza kwa awamu ya kwanza kilomita 8 kwa kata ya Katoro ambazo tayari zimetangazwa na mkandarasi karibu ataingia site. Kwa hiyo tunapokea maelekezo, tuendelea kusimamia hizi fedha vizuri kuhakikisha kwamba barabara zinatengenezwa kama ilivyokusudiwa na serikali.
Imepokea pesa za kujenga shule mpya za sekondari ambapo imepokea bilioni 2 milioni 510 kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari tatu kwenye kata ya Ludete. CCM oye! Na pesa hizo zimeshafika na shule zimejengwa na watoto wanaendelea kupata elimu ndani ya kata ya Ludete. Lakini katika sekta ya afya kwenye kata ya Ludete, nimesema leo nitazungumzia kata zilizoko ndani ya jimbo la Busanda tu. Kwenye kata ya Ludete upande wa afya wamepokea pesa bilioni 20, bilioni 2 na milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya na ukarabati wa zahanati. Katika pesa hizo zimeletwa na hospitali imekarabatiwa, imejengwa mpya na huduma wakati wowote zitaendelea. Lakini kwenye kata hii ya Ludete wamepokea pesa za miundombinu milioni 650 kwa ajili ya kipande cha barabara kinachotoka CCM kwenda Mererani. CCM oye! Hayo yote ni mafanikio ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake cha miaka 4. Lakini hawakuishia hapo. Kuna mradi wa maji unayotoka Chankolongo Katoro Ludete, wamepokea bilioni 6.3, yani bilioni 6 na milioni 300 kwa ajili ya kuhudumia huduma ya maji kwenye kata ya Ludete. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Ludete na Katoro, tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwani ndicho chama ambacho kimeweza kuonyesha matumaini kwa wananchi wa mkoa wa Geita, lakini kwa wananchi wa jimbo hili la Busanda. Niombe ndugu zangu, tusiendelee kudanganywa, tusiendelee kurubuniwa, kuambiwa kwamba Chama cha Mapinduzi hakuna kazi iliyofanyika. Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 4 kimefanya kazi na nyinyi ni mashahidi, na haya nayoyazungumza hatuzungumzia ahadi, ni vitu ambavyo vimekamilika na vinaendelea kuwahudumia Watanzania na wananchi wa kata ya Ludete. CCM oye! Nimesema nitazungumzia kata tu zilizoko ndani ya jimbo la Busanda, huku kwingine sitazungumzia. Naomba nizungumzie mafanikio yaliyopatikana kwenye kata ya Katoro. Kata ya Katoro wamepokea milioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya ya shule za msingi. CCM oye! Wamepokea milioni 381 kwa ajili ya kujenga high school ambayo itahudumia mamlaka ya mji wa Katoro kwa watoto watakaokuwa wamefaulu kwenda elimu ya juu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mambo haya yote hayajaja kimuujiza. Mambo haya yamekuja kwa sababu tunaye kiongozi mkuu, kiongozi jemedari, mpenda watu, mpenda maendeleo, mpenda wananchi wa Katoro na Ludete pamoja na Nyamigota, na yeye siye mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake. Lakini katika sekta ya afya ndani ya kata ya Katoro wamepokea Milioni 563 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya na kukarabati zahanati zilizopo. CCM oye! Ninazungumzia hayo mambo matatu kwa sababu ndio yanayetugusa sisi, ndio mahitaji ya msingi kwa mwanadamu. Leo tulipo hapa Katoro, historia ilikuwa inaonyesha tulikuwa tunaweza kupata watoto kina mama wanayojifungua 1000 kwa mwezi mmoja, na aliyekuwa akishindwa kujifungua tunampeleka Geita, lakini kwa upendo alionao Daktari Samia Suluhu Hassan, leo tunayo hospitali ya wilaya imejengwa Ludete, ambapo mtu akishindwa kujifungua, akishindwa kuongezewa damu, atatolewa zahanati, ataenda kituo cha afya. Ikishindikana kituo cha afya, atapelekwa hospitali ya wilaya. CCM oye! Na baada ya hapo wamepokea bilioni 6.2 kwa ajili ya huduma ya maji, mradi utakayotoka Nyango Chankorongo Katoro Ludete. Pesa zimeshawekwa na nafikiri muda wote huduma ya maji itafunguka na wananchi wa Katoro mtapata maji safi na salama. Na miradi hiyo niliyoitaja kwa uchache kwenye kata ya Katoro imegharimu zaidi ya bilioni 10 na milioni 600. Bilioni 10 na milioni 600 zimeletwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Katoro na wananchi wanaoizunguka mamlaka ya mji wa Katoro. CCM oye! Wamepata sekondari tatu mpya zenye thamani ya bilioni 1.5 kwa kipindi cha miaka 4. CCM oye! Lakini wamepata milioni 240 kwa ajili ya kituo cha afya. Wamepata milioni 200 kwa ajili ya sekondari ya Kanyara. Pesa zote zimekwenda kwa kipindi cha miaka 4. Ndio maana tunasimama mbele yenu kwamba rais huyu haijapata kutokea kwa mambo makubwa anayoendelea kuyatenda, na ninachompendea rais huyu, yeye ni mkweli. Akikwambia atatekeleza, atatekeleza. Akikwambia subiri, wewe endelea kusubiri, kwa sababu ahadi za kina mama huwa hazichelewi. CCM oye! Lakini ndugu zangu watu wa Katoro, mnaweza mkafikiria kwamba haya ninayoyazungumza yanaishia kwenye kata zinazounda mamlaka ya mji Katoro au yanaishia kwenye jimbo hili la Busanda. Katika mkoa wa Geita kwa kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake pamoja na mkuu wa mkoa Martin Shigela na wakuu wa wilaya wamesimamia pesa kwa ukamilifu. Kwa kipindi cha miaka 4 wamesimamia ujenzi wa shule za msingi 100. CCM oye! Kwa kipindi cha miaka 4 tu shule za msingi ni 100. Kwa hiyo kila mwezi Daktari Samia Suluhu Hassan anajenga shule za msingi 25 kila mwaka, shule za msingi 25 ndani ya mkoa wetu. CCM oye! Lakini tumepata shule za sekondari shule 92 ndani ya mkoa wa Geita. Ndio maana tukisimama mbele yenu tukasema chama kilichojipambanua kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania ni Chama cha Mapinduzi, tunamaanisha na hatufanyi masiara. Niwaombe kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, namna tulivyojitokeza, kila mmoja aende akawe shahidi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa yaliyofanyika ndani ya wilaya yetu, lakini ndani ya jimbo letu la Busanda, lakini na mkoa wetu wa Geita. CCM oye! Akasema kwa sababu ameleta shule 92 za sekondari na yeye ni rais mwanamke, akasema anatamani miaka 10 ijayo, miaka 20, rais mwanamke mwingine atoke mkoa wa Geita, atoke jimbo la Busanda, atoke wilaya zinazozunguka mkoa wa Geita. Ndio maana ametenga pesa bilioni 3 milioni 900 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari ya wasichana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunaposema CCM imejiandaa, haijajiandaa kwenda kulala barabarani kugomea uchaguzi, imejiandaa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wa mkoa wa Geita. Ndugu zangu, katika ujenzi huo huo amekarabati madarasa na kuongeza mengine mapya kwa kipindi cha miaka 4, madarasa 742.
Yote hayo yameletwa ndani ya mkoa wa Geita na mengi yaliyopatikana. Kata zilizochukua madarasa mengi ni kata ya Katoro, Ludete na Nyamigota. Ndio maana tumemwambia DC aifungue kata ya Ludete na Katoro na Nyakamwaga ili watu waweze kufanya mzunguko yao ya kujipatia kipato, kuingiza fedha, kwa sababu sasa hivi pesa unayoipata wewe ni mali yako. Hauhitaji tena kukimbizana na mgambo kwa ajili ya kuchangia madarasa, hauhitaji tena kukimbizana na mgambo kwa ajili ya kujenga zahanati. Ukiona kuna mchango umekuja maeneo yako, jua ni mchango shirikishi, ni mchango wa hiari ambao ndio jukumu letu sisi kushirikiana na serikali katika kuendeleza yale Chama cha Mapinduzi kinachokusudia. CCM oyee! Lakini katika sekta ya elimu akasema ameweka miundombinu, amejenga madarasa, amejenga shule za msingi, amejenga shule za sekondari. Akasema hivyo havitoshi bila kuwa na watumishi. Ndio maana akasema lazima aendelee kutoa ajira kwa idara, kwa watumishi wa kada ya elimu. Ameweza kuajiri walimu watumishi wapya ndani ya mkoa wa Geita. Watumishi walioajiriwa ni 1445 kwa kipindi cha miaka 4. Zote juhudi hizo anazifanya kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bora na salama. Lakini ndugu zangu watu wa Katoro, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akasema anatoa pesa zaidi ya bilioni 3.2 kwa ajili ya kujenga shule kila jimbo ya kisasa. Kwa hiyo kwa majimbo yote 7 tunakwenda kupata shule mpya na za kisasa kila jimbo kwa majimbo yote 7 yaliyoko ndani ya mkoa wa Geita. CCM oyee! Tunaposema Samia mitano tena tunamaanisha kwa sababu yeye ndiye aliyeweza kuyafanya mambo mengi toka tumepata uhuru kwa miaka 4 alionayo. Na ndugu zangu watu wa Katoro na wananchi wa mkoa wa Geita, naomba niwaambie neno moja, wale wapenzi wa Simba na wapenzi wa Yanga, mnapokuwa mna kocha mzuri, mmemsajili kwa ajili ya ufungaji, hatua inayofuata baada ya ligi kuisha, tunakwenda msimu mwingine, kocha aliyefanya vizuri akachukua kombe akaleta medali kwenye timu yake, ndiye anayeongezewa mkataba.
Wanarudi moto unapita. Hadi jeshi la makomando kutoka Chama cha Mapinduzi la Mbogwe. Lakini hivi sasa wapo kwa ajili ya mkoa wa Geita.
Oh, fungua macho uone mbele. Oh, OpoaTV, OpoaTV, sauti ya wote. Oh.
Ukisema tushuti tuna shuti kwenye point. Ingia YouTube upate vitu konki, michezo, comedy, habari na burudani. Poa TV. Sauti ya wote.